Kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki amesema kwamba moto alioanza nao Joseph Guede bado kabisa, kwani anamjua ni mchezaji hatari linapokuja swala la kucheka na nyavu. Sema alikuwa akijitafuta tangu atue pale Jangwani. Aziz Ki alisema kwamba Guede aliyefunga mabao matatu katika mechi mbili zilizopita, mawili katika kombe la ASFC na lile muhimu zaidi lililoipeleka Yanga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mchezaji hatari na wale waliokuwa wakimchukulia poa basi wajiandae kupata aibu wakati huu gari lake likiwa limeshaanza kuwaka. Joseph Guede alifunga bao la nne wakati Yanga ikiizamisha CR Belouizdad kwa mabao 4-0, pasi yake ikitokea kwa Aziz Ki ambaye alisema anamfahamu nyota huyo na kwamba moto wake bado haujawaka kisawasawa, ila utawachoma waliokuwa wengi. Aziz Ki alisema mabao ambayo ameanza kufunga Joseph Guede ni mwanzo tu, kwani anamfahamu vilivyo uimara wake kwenye eneo la kucheka na nyavu. Alisema uwezo anaouonyesha utaendelea kuwashangaza, kwani anamtambua mshambuliaji huyo vizuri. Wakati akiwa FAR Rabat alikuwa akija Ivory Coast kwa ajili ya mapumziko na walikuwa wakifanya mazoezi, na niliwahi pia kumfuatilia kwa ufupi. Sina wasiwasi atafunga sana, ila alihitaji muda wa kuzoea mazingira na namna ya uchezaji, lakini pia watu wasisahau kuwa alikuwa nje kwa kipindi kidogo. Wachezaji wote au mchezaji yoyote uwezo wake upo katika kucheza mechi kubwa zenye ushindani. Ndio maana alipokuja alikuwa na wakati mgumu wa kujitafuta kwenye kwanza, ila kwa nafasi hizi anazopewa sasa mashabiki watamsahau, alisema Aziz Ki. Nyota huyo Mgana ni miongoni mwa wachezaji 24 waliopo Cairo, Misri na kikosi cha Yanga kinachojiandaa kwenye kuifungia makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.